Ni ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Asubuhi na jioni. Ujazo wa kikombe asubuhi na jioni, kila siku mpaka itakapomalizika. Hayo ndio matumizi ya jini toka mwenyewe, lakini matumizi ya dawa hii. Mafuta ya ngamia tulielekezana, koroga uji wako ambao ni mwepesi sana, usiwe mzito wa uji. Ukishaukoroga uweke kwenye kikombe, kisha mimina mafuta yako ya ngamia kwenye kifiniko cha chupa hiyo hiyo, weka kwenye huo uji mwepesi, vuruga, kunywa. Ukiwa una tatizo ambalo ni sugu kweli kweli, utakunywa kwa siku mara mbili, asubuhi na jioni, mafuta ya ngamia. Lakini mafuta hayo ngamia unaweza ukayatumia kuchua, unaweza ukayatumia kuchua mafuta ya ngamia. Lakini shujairati kama nilivyoelekeza mwanzo, miti utakayopatiwa ni mitatu, miti utakayopatiwa ni mitatu. Zile siku tatu za mwanzo utakoga yale maji uliorowekea mti. Zile siku tatu za mwanzo utakoga maji uliorowekea mti kwa kuchanganya na maziwa freshi na kuweka hiyo dawa ya shujairati kwenye hayo maji. Zikimalizika zile siku tatu za mwanzo, zile nne za mwisho utakoga shujairati na maziwa bila yale maji uliorowekea. Miti ni mitatu, na maana yake na maana utakoga siku tatu, kila mti utakuwa na maji yake. Tumeelewana eh? Lazima mfanye hivyo, usiende kinyume na namna ambayo nimekuelekeza. Roweka kwanza mti wako, ukishachipua yale maji ndiyo tia kikombe cha maziwa freshi, weka na dawa yako ya shujairati, koga mwili mzima. Siku ya kwanza fanya hivyo, na siku ya pili na siku ya tatu utafanya hivyo. Tuko pamoja eh? Hizi dawa ambazo mnazitoa siku ya Jumapili, yani we tuondoke tu hapa alafu kaziulizie hizi dawa kama utazipata kwa bei hii. Ndio maana tunasema kituo hiki mnatakiwa mkienzi sana. Na mimi ninapotoa dawa huwa haikuacheni hivi hivi. Watu watafanikiwa sana kwa dawa hizi nilizozitoa leo, watafanikiwa sana. Wala sina wasiwasi. Ikiwa mimi mwenyewe nimefanikiwa kupitia dawa hizi, itakuwa nyie mtafanikiwa sana. Kwa hiyo mnachotakiwa nyinyi kukifanya ni kuhudhuria tu, ndio mtapata matunda mfano wa haya. Bahati kama hii wenzenu wengi wanaitamani, wengi. Leo mtaona ndugu yangu Mkongomani hayupo leo hapa, wala Sheikh Abedi Mkubwa hayupo, na Mzee Ruvanda hayupo. Hivi ninavyozungumza wako Tanga, wanaandaa kongamano la dua ambapo mimi ndio nitakuwa mgeni rasmi. Sasa huwezi kujua yakininogea ya Tanga naweza nikahamia huko. Kwa hiyo Sheikh Ibrahim Mkongomani, lakini pia Mzee Ruvanda na Abedi Mkubwa hivi sasa wako Tanga wanaandaa kongamano. Sasa nyinyi nini kwamba ni mambo ya kawaida haya? Dawa hizi hata ukienda wapi huwezi kupata hizi dawa nilizotoa leo, nenda mahala popote. Na si alimradi dawa tu, itumie alafu wewe mwenyewe angalia matokeo yake. Lakini pia tukitoka Tanga tuna kongamano la dua Dar es Salaam, dua ya ngamia. Sasa kuna baadhi ya watu wanajiuliza, sasa hii operation ya barua ya Mtume hii itaendelea tu? Kwa mimi na uwezo wa siku za dua kuja na ndege, lakini baada ya kumaliza dua nikarudi kule, inawezekana tu. Kwa hiyo sio jukumu lenu, ni jukumu langu mimi. Lazima tufanye hivyo. Kwa baada ya kuyasema haya, kila mmoja atunze kadi yake, kwa sababu hiyo kadi ndio itakayomhakikishia kupata pilau dawa, lakini pia itamfanya apate kombe la bure.
Na hakuna haja ya vurugu, wote mtapata. Maadhari una kadi, utapata pilau na utapatiwa dawa, wala usiwe na shaka.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la ABUU JADAWI Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.